Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Israel imedai kwamba haina mgogoro na Yemen, lakini imeapa kulipiza kisasi kwa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Wahouthi katika kipindi cha hivi karibuni. Israel inadai kwamba haina mgogoro na Yemen au nia yoyote ya kuishambulia, lakini italipa kisasi kutokana na mashambulizi ambayo yameanzishwa kutoka maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi. Hii ni kauli ya Danny Danon, mwakilishi wa kudumu wa Israel katika Umoja wa Mataifa, ambaye ameyasema hayo siku ya Jumatatu. Danon amesema kwamba katika kipindi ambacho Israel imekumbwa na mashambulizi mazito kutoka Yemen ni katika kipindi cha mwezi huu wa Desemba, ambapo Wahouthi kutoka nchini Yemen wamefanya mashambulizi mazito kwa kutumia makombora mazito ya Palestine 2 ambayo kwa namna moja ama nyingine yamesababisha vifo, lakini pia na hata majeruhi. Hatuna mgogoro na Yemen, hivyo hatuna nia ya kushambulia Yemen, lakini tutalipiza kisasi, Danon aliwaambia waandishi wa habari. Mzozo wa moja kwa moja kati ya Israel na Houthi umeongezeka katika mwezi huu baada ya mfululizo wa mashambulizi ya roketi na ndege zisizokuwa na rubani kurushwa katika maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen. Israel ilifanya mashambulizi katika mji mkuu wa Yemen wa Sanaa na mkoa wa Hudeida mnamo Desemba 19 ambayo yalisababisha vifo vya raia. Mnamo Desemba 26, katika kukabiliana na mashambulizi zaidi ya Wahouthi, Israel ilianzisha makombora kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus alikuwa ndani ya uwanja huo wa ndege wakati wa makombora hayo. Hakujeruhiwa, lakini moja kati ya wajumbe wa Umoja wa Mataifa alijeruhiwa. Katika kipindi cha mwezi mmoja ambao ni huu mwezi wa Disemba mwaka 2024, katika siku 10 za mwezi wa Desemba katika mwaka huu, Wahouthi wa Yemen wanadai kwamba walirusha makombora mazito 13 na silaha zingine zikiwemo ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo ya taifa hilo la Israel, na wanadai kwamba makombora yao yote ambayo waliyarusha ni makombora ambayo yalifanikiwa katika shabaha. Hata hivyo, kutokana na mashambulizi hayo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa kiapo na kusema kwamba lazima walipize kisasi kama walivyofanya kwa wapiganaji wa Hamas, lakini pia kama walivyofanya kwa wapiganaji wa Hezbollah. Baada ya kurusha makombora mnamo Desemba 19, ni wakati ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa ahadi akisema kwamba huu ni mwanzo tu na kwamba mashambulizi zaidi yataendelea. Hii iliwafanya Wahouthi kulipa kisasi na kurusha makombora hadi katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko nchini Israel na kufanya baadhi ya safari za ndege kusitishwa. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, na nikusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi muda wote.